Karibu sana ndani ya Kenyatta Stadium Machakos. Ni ligi kuu nchini Kenya, raundi ya 30. KCB wana benki The Bankers dhidi ya The Glamour Boys. Tabiri wa hali ya hewa tayari wamefanya ya kwao, wakiingia dimbani kwa ubora wao. Marco Duor ameonyesha wageni kwa salimu wenyeji wa mchezo. Wengine watakuwa wanajuana, wengine wamesoma shule moja, wengine wanatoka hata mabadiliko matatu kiwa amefanya ndani ya kikosi chake. Joshua Nyatini amechukua nafasi yake James Kinyanjui, lakini kijana Danson Chetambe na Masaka na amechukua nafasi ya somo wake Danson Kiprono. Ametamba kwa ubora. Kwa upande wa kocha Patrick Odhiambo Luowo, mechi tano za mwisho hajapata ushindi. Leo ameweza kuamini vijana wake kuwa ndio ile siku ya kuangusha vijana wa Shabana. Waamuzi wa mchezo wa leo Pilato wakati Yasin Badir, tukiwa anasaidiwa naye Oliver Odhiambo, yupo chache wa kocha Peter Okidi PO, mfumo wa 4-3-3. Mabadiliko ni matatu, lakini badiliko kocha Peter Okidi PO Kidi on the wheels, tuko naongoza the Glamour Boys tena leo kupata alama tatu, kusema kuwa leo amejiamini. Badir Yasin na papo hapo, karibu sana ndani ya ligi kuu nchini Kenya, karibu sana Machakos, karibu sana raundi ya 30. Wapo nyumbani wana benki wa KCB kuweza kukipiga dhidi ya wageni wao wa leo ni the Glamour Boys Shabana Wino Juang Father kwenda kujibu sasa 2v1 ile. Patrick Otieno ametoka langoni, Mulili. Au Mulili, good timing, clean tackle yake Maxwell Mulili. Keep. Ilikuwa ni counter attack nzuri walifanya kwenda kujibu. Patrick Otieno dhidi ya Mulili, clean tackle na timing nzuri kwenda kucheza mpira Mulili Muchesia. Keeper sweeper unaanza kwa washambulizi. Mstari wa kwanza ni wale washambuliaji wako. Brian Michira Migiro ameliwa tobo uzuri. Michira Migiro bado, Michira Migiro ananyaka anautema bado, Oscar Juma ile, lakini anadaka Boniface Munyasa. Oscar amepisha kuchezea nafasi za ndani, alikubali chobo ile Farajo Denyi. Shuti lake Brian Michira Migiro aliudaka, lakini baadaye akawachilia Boniface Munyasa. Alikuja vibaya akapepea Farajo Denyi, akaicheza Brian Michira Migiro akatapa toka kwa kasi. Brian Marvin Ochieng upo ndani, amechenga uzuri Brian Marvin Ochieng, beki anachenga bana. Umedunda Patrick Otieno, amechezewa Joshua Nyatini, anaokoa tena Mulili wa Shabana. Ulidunda akaleta peke yake Joshua Nyatini, alicontrol na kulia na kupiga na kushoto, lakini alikuwa macho langoni kule, kwa jicho la mwewe akaokoa kijana Maxwell kule Mbaraki. Jairus Msaga napangua Boniface Munyasa, kombora la masafa lake Jairus Msaga, mashuti ya kuua, amebarikiwa nguvu mguuni. Austin Musa Udongo leo amekabwa kweli kweli, pasi imefika, anaicheza Keith Mbali the Magician, Keith Mbali the Magician, tela number 23 anaingia ndani ya tawi la KCB Machakos, anachukua mkopo, anasema collateral ni wanabenki, anasema collateral ni Shabana, anawafuta machozi wana Shabana baada ya kuipoteza Nyanza Derby. Ameenjoy William Muluya Kanu, anasema this is my boy Keith Mbali the Magician. Chini kimo cha panya aliandaliwa Brian Michira Migiro, akamgusia tu Keith Mbali the Magician. Shuti lile alijinyoosha Boniface Munyasa, lakini wapi, alikuwa ameokoa sana. Keith Mbali akasema hapana, ngoja ni msalimu Kanu, amenilea.
Kocha wangu huyu Shabana the Glamour Boys waliolia mechi yao ya mwisho sasa wanacheka. Maxwell Mulili Muchesia, clean sheet yake ya 6. Wanashangilia Shabana, ni the Glamour Boys. Imeamuliwa na nguvu mpya Keith Mbali the Magician. Ni furaha riboribo kwa wana Shabana. Ukitaka furaha ichague Shabana, lakini ni super sub Keith Mbali the Magician amewapa alama zote tatu vijana wa Shabana. Watarudi kwa mbwembwe mpaka maeneo ya Bosongo. Imemalizika kutoka uga wa Kenyatta, kaunti ya Machakos. KCB bila, Shabana the Glamour Boys goli 1. Dakika zote 90 umekuwa na Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.